Wananchi wetu hawasikii kabisa mkiwaambia habari hizi. Inawezekana wako wanaosikia, lakini naona wengi wapuuzaji. Nimezunguka kule baharini leo asubuhi, nimeona bado wananchi wako maeneo ya bahari, bado watu wanafanya kazi pembezoni mwa bahari. Sasa hii si sawa. Naomba muendelee kuwaelimisha zaidi, watoke kwenye maeneo haya mpaka tahadhari itakapoisha tarehe 26 labda jioni kuamkia tarehe 27. Naahirisha pia shughuli zote za serikali ambazo zilikuwa zifanyike leo, na kwa maana ya kwamba ofisi zote za serikali zote zifungwe na wananchi wote wabaki na tahadhari hiyo, kushughulika na jambo hilo tu. Sasa nikishasema naahirisha shughuli zote za serikali kwa siku ya leo, ni pamoja na zile za mkoa wa Ruvuma zote zote. Wananchi wabaki nyumbani wakifuatilia mwenendo wa kimbunga hicho, ili kama kinaweza kikatokea, na kama tulivyosema Mungu apishe mbali, basi kila mtu aweze kutimiza wajibu wake inavyopaswa. Na tuwatake wenzetu wote ambao hasa ni wadau wa afya au wafanyakazi wa Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa ambao kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya, lakini na wengine pia ambao wako chini ya Wizara ya Afya moja kwa moja ambao wanafanya kazi kwa mfano kwenye hospitali kama Sokoine, wawe tayari kujiandaa kwa ajili ya jambo lolote ambalo linaweza likatokea, kwa ajili kama jambo hili lingetokea ambalo kwa kweli tunaomba Mungu apishe mbali isije likatokea, kwa sababu madhara yake ni makubwa, na kule ambako ametokea Msumbiji na ninyi ni mashahidi mmesikia. Kwa na watu wote tumewaita pia wenzetu wa kitengo cha zimamoto na wenyewe wawe tayari kama kuna jambo hili linaweza kutokea. Tunajua kitengo chetu cha zimamoto kinakuwa na wajibu mkubwa zaidi yanapoweza kutokea majanga ya namna hii.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.